Dakika 90 za maangamizi zimemalizika katika uwanja huu wa KMC ambapo Young Africans wameondoka kwa ushindi wa mabao 6-1. Magoli matatu yakifungwa na Aziz Ki ambaye ni bwana harusi wao mtarajiwa na wamejivunia kuwa naye. Jirani yangu hapa niko na Uchebe, shabiki na kindakindaki wa Yanga, anaenda kucheza dakika 90, amezionaje na lipi neno lake kwa bwana harusi? Uchebe, asalamu alaykum.
Mimi kwa sababu sio Muislamu ni Mkristo, niseme Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi kusimama madhabahuni bila kumtaja nani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana.
Bila kumtaja shetani bwana. Bwana we.
Shetani ni nani Uchebe? Shetani ni nani?
Shetani ni yule aliyesema tadili na mechi zetu mpaka mwisho wa ligi.
Nani yote? Hebu tupe kodi.
Ame ame.
Ame ame.
Ame ame mbana pua ambaye amebaki Dar es Salaam anaenda hadi saluni za kike kupiga makeup. Wewe mjui ame ame?
Hebu tupe kodi. Simjui.
Wewe shabiki au msemaji wa timu ya mashetani huko, wekundu wa Msimbazi. Msemaji wao ni nani?
Sijui.
Ame ame.
Ame ame.
Mnajifanya mnamjui.
Sijui.
Mnajifanya mjui.
Soma najifanya.
Wakishindaga tuambie basi, tuambie. Sasa hivi mnajifanya mjui.
Tujui. Bwana, dakika 90 umezionaje? Na baba bwana harusi leo mtarajiwa ameondoka na clean sheet au hat-trick ya magoli matatu, kaondoka na mpira na amekuwa mchezaji bora. Hebu tuambie wewe una neno gani?
Mimi nasema wow, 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 wow.
Wow.
Huyo ndio mwenyewe. Tunamwambia sasa Mobeto, ongeza kidogo. Alafu apige hat-trick nyingine.
Ni kwamba alikuwa anapunguza au alikuwa anafanya kidogo?
Alikuwa anampa kidogo kidogo.
Kidogo, sasa hivi aiongeze.
Yale maneno nadhani ya ame ame. Shetani ambaye mwenye wivu kuhangaika na watu wa Mungu. Yalikuwa anamuondoa kwenye reli bwana. Sasa umeona amerudi. Umemwona huyu ndo MVP msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Si unajua? MVP mpaka sasa hivi kwenye assist bado yuko nafasi ya pili. Ya kwanza si nani bwana?
Nani?
Faisali.
Wa pili.
Wa pili yeye amehusika kwenye magoli 11 sasa hivi.
Na moja.
11. Sasa una yani uwezo, yani nafasi anayocheza Aziz Ki, uzalishaji wa magoli unafanana na kile kibeberu chao.
Nani huyo?
Chao kule kwenye mashetani.
Nani?
Kile kiateba.
Ateba, so
mimi naitaka kipaso kile.
So bounce tena.
Kipaso. Lile bounce, lile kenda lile.
Bounce sasa mnaita likenda.
Wewe. Ile kenda unaifahamu ile? Si unaifahamu kenda?
Sifahamu.
Ikifungaga goli inabinuka sarakasi. Si unaijua?
Sijui.
Sasa nakupa kodi. Sawa. Kamuulize ame ame. Semaji la mashetani. Kwamba wewe mbona unalinga sana? Unalinga sana na kelele nyingi. Timu yako ina hat-trick.
Anasema wanaringa kwa sababu leo mnaingia kesho anawatoa. Yaani kila baada ya siku tatu mnatolewa.
Ndio maana nasema hivi, pointi moja wanaokuaga naongoza wao ni sawa na shetani kuja duniani kufanya kampeni watoto wa Mungu waende kwake. Mimi nakwambia ni sawa, pointi moja ni sawa na shetani kuja duniani kufanya kampeni watoto wa Mungu waende kwake. Sasa mimi namwambia hivi, hebu angalia msimamo wa ligi. Wana hat-trick ngapi? Wana magoli mangapi? Wamemzidi Yanga pointi moja. Hiyo ni kampeni ya shetani. Naambiani wanaopenda mpira, msiende kwenye hiyo kampeni.
Tena.
Wasiende kwenye.
Bana, mlikuwa mnamsema sana Ladack Chasambi, juzi amejibu mapigo. Na ile goli alisema alidedicate kwa mzungu, mzungu ambaye ni shabiki wenu. Na mzungu kajibu lile lilikuwa kosa, kwani hafai kuitwa mzungu?
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama alisema hivyo Ladack Chasambi atakuwa ametukosea wana Yanga. Sisi tumempa promotion na tulimpigia kelele kwamba ole wenu mashetani, tusimuone nani Ladack Chasambi akicheza. Ladack Chasambi ni kiungo mzuri sana.
Na alicheza na kaanza
na akacheza na kajibu. Unakumbuka walivyojifunga kule akasema ametumwa na Yanga?
Sijui.
Wewe hujui nini? Hujui nini wakati kila siku na hoji mashabiki wa mashetani?
Kila siku nawahoji mashabiki wa mashetani na wanajieleza kwamba na hata ile siku hey, yule ametumwa, haiwezekani apige shuti kama ile, tukamwambia stupid guy. Mpira wa mguu una makosa. Kila alichokifanya ni cha kawaida. Hebu mchukulieni ni jambo la kawaida, msianze kumlaumu. Siku ya pili yake wanarudi kwenye media, tusamee, zile ni kauli, si nini na nini, tumeona sio nzuri. Amefunga anaanza hata kushangilia walishindwa na unafiki wao uliojaa mdomoni.
Mpanzu juzi kafunga goli moja na leo Israel Mwenda kaingiza goli moja na goli moja assist moja. Hiyo unalionaje?
Uoni kwamba Israel Mwenda ni bora kuliko huyo Mpanzu? Tena Israel Mwenda na mimi nataka ni Assist mbili.
Mpanzu na assist mbili. Na goli moja.
Ile ni IST used. Nielewe. Ni IST used.
Na
mashindano haya haiwezi. Haya mashindano hayawezi.
Kwa nini?
Nielewe mimi ninavyokuambia. Umeona Israel Mwenda? Umenielewa? Nafikiri tuite kuna gari moja sasa hivi inatambatamba sana.
BMW.
Eh?
BMW.
Inauzwa shilingi ngapi?
Sijui.
Eh?
Sijui, hebu tumuulize Alwatan.
Sasa Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Alwatan. Au semaji lenu.
Asingeweza kuishi yule mtoto kwenye sehemu yenye njaa.
Au semaji lenu.
Wewe yeyote ukamuulize. Sasa BMW unafananisha na ST used?
Hebu tumalizie hapo.
Nakuuliza, kama unashabikia Makolo niambie.
Hapana.
Uko timu Makolo?
Hapana.
Uko timu Shetani?
Hapana.
Mimi nitakukanyaga na kanyaga vile vile. Yaani mimi nikisimama kwenye madhabahu lazima nipige kweli shetani.
Mbona umenigeukia tena mimi?
Ndio maana nakuuliza.
Tumalizie hili hapa. Mnaenda kukutana na Singida Black Stars ambapo kule mliwafunga wakiwa nyumbani nao wanakuja nyinyi kuwafuata. Mechi ya KMC walipoteza, JKT wakarudisha. Je, mechi ambayo mnaenda kuiendea itakuwa na mechi ya uhalisia gani?
Tunacheza hapa. Tunacheza hapa. Huu ni uwanja wa machinjio. Yule KMC nani Singida Black Stars tutamwambia wewe hatuna ubaya sana na wewe. Sisi hatuhitaji shida wala ugomvi na wewe. Tutamaliza kirafiki. Yule tunaweza kumpiga kifurushi cha goli tatu tu.
Tatu tu.
Tatu tu. Kilo safi. Kilo safi. Kilo Hatuna shida Ambaye sisi tuna shida naye.
safi. na yeye.
Sisi tuna shida na shetani. Tuna shida na nani?
Shetani.
Na shetani. Tukutane tarehe 8.
Tarehe 8.
Sasa tutajua shetani ana nguvu kuliko Mungu au Mungu ndo anaishiwa nguvu kwa shetani. Nataka tukajibizane tarehe 8.
Nikupe kodi kidogo. Tarehe 8 mwezi wa 3 ni sikukuu ya wanawake. Mnakutana na Simba Sport Club. Tusiendelee hapo, tuendelee siku nyingine.
Ngoja, ndio maana ngoja Tusiendelee nini sasa?
Tusiendelee hapo. Tuendelee hapo, tutakutana siku nyingine. Nikupa tu kodi hiyo. Tuishie.
Kodi, mwanamke ni nani?
Hapana,
Mwanamke ni nani? Chapa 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 tarehe 8 7 na mabango tutayalipia wanayanga, tutaweka kuanzia Posta, Benjamin Mkapa mpaka Kimara. Fedha tunazo na tunatamba nazo. Man of the match tunamtoa. Wai mabango tutaweka 7 7 7 7. Salamu imefika. Mwambie hivi ame ame. Mimi mtoto wa nyanda za juu kusini niko Dar es Salaam. Kula alikoenda Sumbawanga kwenye maporomoko amejichanganya. Game zake 4 tutazicheza ipasavyo. Hatoboi, hana point hata moja.